Msimu huu unatufundisha vitu vingi sana wana Simba.
Kwamba kunahitaji maboresho baadhi ya maeneo.
Yaani kuna sio maboresho baadhi ya maeneo, tuboreshe kweli kweli, kwa sababu hata wapinzani wetu wana usajili wameufanya. So hize, yani sio ile unaenda kuokota tu unaweka mfukoni. Zile zama za Simba unaua mtu goli 7 zishapitwa na wakati.
Hizi zama zingine.
Hizi zama zingine wamewekeza na atakayejipanga vizuri zaidi ndo anaenda mbele.
Kipi, lakini wengi wanaamini kwamba kwenye swala la quality wachezaji ambao wanasajiliwa na Yanga na Simba ndo wale wale wachezaji kutoka kwenye nchi zile zile.
Unajua unaweza kusajili mchezaji mwenye quality kubwa, anakuja kucheza na nani? Ushanielewa vizuri. Unaweza kusajili mchezaji mwenye quality kubwa, mpinzani wake ni nani? Sawa, unakutana hapo unaenda kushindana na mchezaji ambaye ana waganga wanne.
Wanne? Yaani waganga wanne kiaje tena?
Yaani yeye, wewe si unacheza labda mfano tunamchukulia labda Saido, unamsajili namba 10 mwingine. Nyuma ya Saido kuna waganga wanne.
Ambao
Wanamwambia bana sikiliza, mmoja anamwagiza soksi, mwingine anamwagiza wewe ukipata kaunywele tu. Yaani usilete vitu vingi. Mwingine anapotemea mate ukipajua wewe niambie. Mwingine anakwambia nitafutie tu boxer news. Waganga wanne katika hao wote waweza wakakukosa mzee.
Kiuhalisia unadhani pengine labda Benchika anaweza akafaulu na Simba hii ambayo anayo au kuna kitu cha ziada anatakiwa aongezewe?
Benchika kama tunampa Simba hii tunamshushia CV kwa sababu hii Simba kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe tuna mambo mengi tunaoleteana ya miayusho.
Kama vipi?
Yaani miayusho ni mingi. Yaani kwanza ukiangalia hata uongozi wenyewe kama wanapishana pishana baadhi ya vitu, yani mambo yanaendelea shagala bagala mule ndani bila mpangilio. Yaani mfadhili akiamua kuposti kitu wewe mara nyingi, wewe mara ya mwisho nakupa mfano GSM sio mfadhili wa Yanga. Mara ya mwisho kumsikia GSM ameposti anazungumzia Yanga lini?
Sijawahi kuona post ya GSM.
Kwamba yeye sio mfadhili. Yeye hatoi hela pale. Wewe mara ya mwisho mtazamaji uliona GSM au Bakhresa? Nakupa matajiri hao. Bakhresa mara ya mwisho anatoka anazungumzia Azam lini?
Sijawahi kuona wengine wakitoka kabisa hadharani.
Au haya tuashumu labda Bakhresa yeye labda ni ya mtoto wake. Mara ya mwisho kumuona mtoto wake anatoka na post. Anasema nimeweka Azam ni ya kwangu. Ni lini?
Ni muda kidogo.
Mimi sikumbuki. Mara ya mwisho kumuona GSM anatoka anasema Yanga ilipofika hapa robo finali mimi ndo nimehusika kiasi lini?
Kwa hichi ambacho amekizungumza Mo Dewji pengine kinapunguza concentration ya mechi au kinaharibu atmosphere kili.
Yaani nisikize alichokizungumza Mo Dewji, ndio maana nakwambia hivi, Simba pale kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Yaani viongozi wenyewe kwa wenyewe wanapishana. Acha sisi wa Mongoli. Sisi wa Mongoli tuko pembeni kuwatazama. Alafu tuna box nyuma ehe. Acha sisi wa Mongoli wenyewe kwa wenyewe pale kati. Hawaelewani. Tajiri anaamka. Timu inanitia hasara hii. Unaelewa vizuri? Viongozi bana boss, bana nini bwana eh? Ameona haya. Haiwezekani, haiwezekani baridi. Anakaa msemaji. Fanya ile. Unajua kwa mfano alichokizungumza kila Ahmed Ally. Ile ni kamati ya ufundi ilikaa chini wakataza zile ni content. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kuna kitu wanaita kwenye football content creator. Yaani mtu anaweza aka create kitu kikaenda town. Umeelewa? Tajiri ame create ile kitu bado akaona tume create ujinga. Tunafanyaje? Ushaelewa? Timu ya kwangu. Sasa mtu unakaa chini unajiuliza, timu ya kwako miaka 5 amekuuzia na quality.